Password wasita ni wasita tulaka tu. Lao mtu mwingine atatumia wasita yako, basi atachukua hela zako zote, atachukua yeye. Sasa wafanya wasita kwa wewe ili ufikie yule ambaye kwamba ule. Kwa hiyo tushafahamu katika message, katika hela lazima kupatikane wasitu na wasita na mawsutu. Mwanzo ni wasitu, kisha wasita, kisha mawsutu. Lakini kwa mtume mwanzo ni wasita, kisha ni wasi, kisha ni mawsutu. Ndio kwa mtume. Tumswalieni mtume. Wasila. Wasila ni kitu leo nazungumza kufikia wasila. Maana alwasila, maana alwasila ataqarrub, ni kukurubia. Sasa Mungu akwambia wabtaghu ilayhi alwasila, lazima utafute kwenda kwa Mungu wasila. Mungu pia hataki uende kwake direct mpaka upate wasila. Wasila swala mtume, Qur'ani ndio wasila, Ahlul Bait ndio wasitwa, ni mwanachuoni wasitwa, wali ni wasitwa, lakini yote watakwenda katika idh laula alwasitatu la dhahaba kama qila almawsut. Hii ndio wasila, na Qur'ani yataka sana ufanye wasila. Angalia suratul Fatiha yatufundisha wasila. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Hapo ndio piga mstari hapo, Siratal ladhina an'amta. Sasa sisi tumuomba Mungu ihdina siratal mustaqim. Tena maneno ya Mungu si sisi, lakini tufundisha sisi ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyolingana. Kama ilikuwa hakuna wasila hapo, hakuna wasita, akasema Mungu asema sirati, basi ihdina sirata mustaqim sirati, ama ihdina sirata mustaqim sirata Allah, sio wana. Kunani kusema sirata alladhina, njia wale ambao kwamba an'amta alaihim, uliwaneemesha. Angalia hizi jame hizi ndio wasila. Sasa hizi jame ndio za wasila. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ataka tupate jame wa sirata alladhina an'amta alaihim. Wa man an'amta alaihim ni wapo leo hawa an'amta alaihim, hao ndo sisi kufika Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akataja an'amta faulaika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika wanne. Hawa ndio wenye kukufikisha hawa. Hawa ndio wasita hawa. Nabiyin, mitume, siddiqin, walioamini mitume, waliosadiki mitume kama Sayyidina Bakar, washuhada na wale walikufa katika vita, kisha wasalihina. Sasa sisi tukitaka kufika kwa mtume mpaka tutawasal kwa mawalii, Mpaka tutawasal kwa watu wema. Hatuwezi wana sababu hawa ndio swalihina, ndio watu wema. Hawa watu wema ndio wenye kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu, na hawa ndio wenye kutufikisha kwa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Nikupe mfano, angalia hii ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Lao kama kulikuwa Mtume amekufa na kuacha sahaba hata mmoja, masahaba wote wamekufa. Mtume alipokufa masahaba wote 124,000 wamekufa. Hebu nauliza nyinyi, Qur'ani tungeliipata wapi na hadithi? Hadithi za Mtume maswahaba wamepokea. Qur'ani ameteremsha Mtume akaambia maswahaba. Sasa maswahaba wameondoka wote. Je, Qur'ani itatufikia sisi? Kwa sababu nini? Mpaka maswahaba ndio wasita. Maswahaba kama tabina, tabina ba tabiu tabina, tena tukenda mpaka tukafika kwetu. Kwa sasa tumeona kwa dini pia imepata wasita. Hadithi Bukhari, Muslim, Nasai, Ibn hadithi. Nauliza sasa, huyu Imam Bukhari amemuona Mtume? Nauliza nyinyi, Imam Bukhari amemuona Mtume? Imam Nasai wamepokea kwa Mtume? Wamepokea kwa nani hao? An mpaka sahaba mpaka kwa Mtume. Sasa wasita imepatikana kupatikana hapo. Kwa kuwa Bukhari amekufa mwaka 256 baada ya Mtume ashakufa miaka 10. Maana baada ya Bukhari na kufa Mtume na Bukhari 240. Sasa hii ni miaka 42. Je, Imam Bukhari kwa wakati hayo mpaka wakati Ikaona haiwezekani, Bukhari amempokea huyu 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 mpaka kwa Mtume. Kisha na kuna wengine mpaka sasa wako wapokezi kuanzia kwao mpaka kwa Mtume. Lakini Imam Bukhari na maimamu wakipunguza kazi, tuwekea Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kwa kuwa bwana mimi Bukhari nimeingia kati, kwa sababu nyinyi mkiingia kwangu mtapata wasita, mtafika mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh laula alwasitatu la dhahaba kama qila almawsud. Angalia Mwenyezi Mungu ataka wasila mwenyewe. Walillahi asmaul husna fad'u biha. Mwenyezi Mungu ana majina asma. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema nini? Ana Allah fad'uni tu basi. Mimi Mungu niombeni. Lakini atakafanya wasila kwa majina ya Mungu. Ile asmaul husna ndio wasila. Na tukitaka wasila basi lile jambo lako angalia jina la Mungu linalonasibiana na jambo lako. Bwana mimi nataka riziki, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, Mimi nataka elimu, ya Alim, ya Alim, ya Alim. Mimi nataka nihifadhiwe, ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh. Hizo ndio wasila hizo. Nataka amani, ya Salam, ya Salam, Kwa hivyo kila jina la Mwenyezi Mungu lina khasaisi yake. Idh laula alwasitatu la dhahaba kama qila almawsud. Wewe kama si wasita basi paka upate wasita. Hata wewe kama nataka kuoa, bwana mimi nataka kuoa, nataka kuoa kule Chemba, lazima upazengele wasita, Watakuwa nyumba gani bwana? Kuna nyumba ya mzee kule, mzee Khalifa, mzee Mbaruku, mzee nani. Sasa nani mweza mzee Mbaruku, mzee Khalifa fulani, mimi nitampigia simu, bwana mzee, tutakuja kuposa, wewe ndio utatupeleka, wewe ndio utapeleka maneno. Sasa ndio wasita hizo. Utaenda kwa ule atazungumza, ule na ule aliyopelekewa posa kwa kuwa mzee mleta mzee Khalifa ndio atakubali. Bwana nimekubali kwa heshima ya bwana. Lakini unakwenda tu hivyo aweza kutoka tu kijana nitakuoa hivi, wewe tukue hela ati nenda kwenye nyumba. Hodi hodi, nimekuja kuoa mimi. Kwani unauza tamata na maembe? Ama kuja utakubaliwa hapo? Mpaka ufanye nini? Wasila. Wabtaghu ilayhi alwasila. Kwa hivyo jambo lolote mpaka lipata, na ukipata wasila basi ndio litakuwa ndio utafika. Lakini kama ukipata wasila basi wewe huwezi, kwa sababu ile wasila yataka wasita, na wasita ni ile jambo. Unajua kuna mara nyingine waweza usiombe dua yote ukatoa sadaka tu. Hiyo ni wasita, Ukatoa sadaka kwa watoto, kisha basi sema ya Rabbi, mimi nimetoa sadaka nifanye jambo kadhaa, Mungu atakutengezea ukusoma dua. Na mara nyingine utasema dua tu, ya Rabbi wani nataka kadhaa na kadhaa, basi hivyo. Sasa ndio utaona watu katika wasila, ndio utawasal kwa Ahlu Badri, utawasal kwa Ashabul Kahfi, utawasal kwa mwenye. Sasa ile kutawasal kwa Ahlu Badri, hiyo ndio wasita. Kwa nini utawasal Ahlu Badri? Na kwa nini Ahlu Badri wewe ni Ahlu Badri? Kwa nini Ahlu Badri wewe ni Ahlu Badri? Na kwa nini wewe utawasal na Ahlu Badri? Tumesema jana kwa kuwa Ahlu Badri ni watu waliokuwa bora sana, ndio unatawasal nao. Hata maswahaba wengine utaona wetu akienda nini? Huyo min albadriyuna, min albadriyina. Hujasikia mwingine min aluhudiyina, au min khandaqina, badriyina, maka pia Badri, Badri. Sasa wale watu maswahaba vile vita vilikuwa vya kwanza na wakapigana tena, vilikuwa Ramadhani wakashinda. Lile jambo la vita likawafanya wao wawe bora, na kule kufanya bora Mungu akawafanya bora, na vile Mungu akafanya bora, basi Mwenyezi Mungu amefanya bora, sisi tutawasali kwa hawa Ashabul Kahfi, tutawasali kwa bala useme bwana, lakini bwana mtu ataka astawasal kwa dhati, atawasal kwa amali ndani dhati. Sasa kuna watu watatu, walikuwa wanasafiri, wakaja wakapata mvua, wakasema mahali pa kujistiri, wakaona kuna jiwe jabali kubwa lina pango pale chini. Watu watatu wakaingia chini ya pango pale. Walipoingia lile pango likuja kuporomoka, likaja likawafunika wote ndani pale. Hawana utaratibu wa kutoka, kwa sababu mwanzo hawana simu, wakapiga watu wao, kisha si mjini, kisha si barabarani, ni msituni huko. Wakasema sasa tutatoka vipi hapa? Wakipiga makelele hawasikiwi, simu hawana, watu wakasema sasa tupate wasila. Ni wasila gani hapa tutatumia baada ya kukosa simu? Wasila tutakao kutumia ni tutawasal kwa amali zetu zilizokuwa njema. Basi mbona kutawasal na watu wakubwa, watu wa nyuma, watu wetu, Watu wetu tawassul kwa mtume, tumsalieni mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maswahaba walikuwa zita za ya mama alifamaje? Wakitawassul mtume wa Muhammada wa Muhammada, na wakashinda kwa kutawassul na Muhammada, kumita mtume katika vita. Mtume yuko Madina, wao kwa ya mama wa Muhammada. Tena mtume ashakufa kama hapo ya mama, mtume ashakufa, lakini wakamfanya harfu nida wa Muhammada, Muhammada, na wakashinda kwa sababu ya kumuita Muhammad wasila. Ilifika wakati watu wakapigana vita, wakasema nani aliyomuona mtume? Wakaambia watu fulani, basi akatawasa naye wakashinda. Ikafika wakati nani aliyomuona mtume? Wakashinda. Ikafika wakati nani aliyomuona mtume? Wakashinda. Hawa watu watatu walipoingia katika lile pango wakasema hakuna chenye kuokoa ila ni amali zetu. Wakatawasa na amali zao. Na hii itakupa faida ukitokewa na shida zozote, jaribu kutawasal kwa amali zako, mambo yako. Ya Rabbi, mimi naswali swala tano, basi nitengezee jambo fulani. Ya Rabbi, mimi najenga msikiti, nitengezee swala. Mimi nasomesha wanafunzi, nitengezee mambo. Mimi nafanya dawa, nitengezee mambo yako. Mimi ni imamu, Ya Rabbi, mimi napenda watu wema, nitengezee. Yani tawasal kila kama ni amalu salihah, tawasal nao na utapata. Utawasal na kile kitu tu. Ya Rabbi, mimi natoa pesa hizi, natawasal kwa hizi pesa. Bali kutawasal kwa wazazi wako pia. Natawasal kwa wazazi wangu. Weza tawassulu bil ahya'i wal amwat yajuz. Walo hai na walo kufa. Wakasema kila mtu angalia amali njema aliyoifanya. Mmoja akasema, ya Rab, mimi nilikuwa na wazee wangu wawili, na kila siku nikikamua maziwa napelekewa maji. Kila nikikamua maziwa nawapelekea wao. Lakini siku ya leo kuna siku ambayo kama nimechelewa, nilipofika kwa wazee wangu nikaona wao washa. Asema nilipofika kwa wazee wangu, mwana mmoja kijana alikuwa na mke, alikuwa na watoto, alikuwa na baba na mama, katika wale waliofinikwa. Sasa yeye ni mchunga, ana mbuzi na kila siku ameweka uradi jioni akawapelekea maziwa baba na mama. Siku hiyo akachelewa kutoka kuchunga mbuzi kwa sababu alikuwa na msituni, alikuwa na mbali kabisa. Akifika kwa baba na mama, baba na mama wamelala, ni usiku. Sasa kama vijana wa leo wangesema tuitie frijini, tuweke jikoni, kisha basi asubuhi akiamka atakunywa. Lakini wao vijana wa zamani wakaona itakuwa si adabu kuachia mzigo na sisi hatumwa. Akaamua kijana kama ule, akashika maziwa mkononi na huko amesimama mpaka asubuhi, ambao yeye ana mke, yeye ana watoto na wote wamhitajia yeye. Yale maziwa wakisha kuna wazazi na kuna mke na watoto, lakini akawanyima wake zake, akawanyima watoto wake kwa sababu ya wazazi wake. Basi alikaa mpaka asubuhi. Asubuhi wazee tena kama wengi walimwamsha, baba baba, kiluka kama maziwa ndio mama. Yeye kufanya kukosa adabu. Kumwamsha mzazi ni kukosa adabu. Mama mama, inuka inuka. Ndio wale wengine wanazuoni wakienda kwa mashehe wakiona maswala hawagongi mlango, wakaa kwenye mlango mpaka shekhe atoke. Wasema kumgongia imamu shekhe ni kumkosa adabu. Lakini watu wa siku hizi licha kuja kukuita atakuja makelele fulani fulani. Basi asubuhi akapa wakamwambia wazee, nisamee nimechelewa kule kuchunga mbuzi, kwa hivyo wazee nini. Basi katika jambo hili ya Rabbi, ikiwa siku hiyo nilikesha, sikunwa mimi hakuna watu wangu, naomba hili jabali lifunguke. Huyu akatawasa na wazazi wake wawili. Jabali kafanya nini? Likafunguka kidogo tu, akaona mwangaza. Hana ya pili, apia sema ya Rabbi, na mimi nilikuwa kuna msichana mwanamke mzuri, mtoto wa ami yangu, nilikuwa nampenda sana, na nimejaribu njia nyingi kumvuta, havutiki. Nimejaribu sana kumrushia chambo, lakini hakimshiki. Nimejaribu sana kuweka sumaku, lakini havutiki. Lakini huyu msichana siku moja mwanamke akaja akapata shida kubwa. Alipopata shida akaona hana mtu ila aje kwangu. Yeye pia kijana, kijana kwa kijana, akaambia bwana, ndugu yangu, nimekuja naomba msamaha na naomba sasa unisaidie.
Tusaidie nini? Na yeye alikuwa akimpenda, unipe hela. Akamwambia mimi niko tayari, nitakupa hela na wewe unipe wewe. Mshaelewa nafikiri eh? Mimi nitakupa hela wewe unipe wewe. Ule msichana ba mimi sipendi jambo hili. Basi kama upenda mimi pia sipendi kukupa hela. Ule msichana kwa sasa shida imemzidi, akabidi sasa akubali. Kwa hiyo nakubali nitakupa nafsi yangu, lakini nipe hela niondoshe shida zangu. Kama na mimi nimekubali kukupa, lakini wewe utanipa. Sasa akampa pesa yule msichana. Sasa umekwenda ndani watakufanya ile, watakutazama matching pale mpira saa 8. Wakifika pale kila kitu tayari. Sasa ni kufunga goli tu sasa. Bado yule bwana apige kiki moja, mpira ungege. Ashafungua tena tayari. Mwido yule msichana mwanamke alikuja kugeuka, imani iliingia. Akamwambia ittaqillah. Muogope Mungu wewe mtoto wewe. Wewe mwanamume ogopa Mungu. Wala tafudhu al-khatama illa bihaqi, na usipasue pete ila kwa haki yake. Unajua kuna pete, mwanamke ana pete. Ndio utaona wale wengine wakifanya harusi wanampa bibi harusi nini pete. Naona mambo ya Kiyahudi ni Uislamu, wala tafudhu al-khatam. Kwa sababu ile pete umevunja, basi mpe pete nyingine ya dhahabu. Akamwambia usiniingilie, muogope Mwenyezi Mungu. Yashavua na nguo. Ikabidi sasa waje wavae zile nguo, ule bwana avae nguo na yule mwanamke. Basi yule bwana kwa ile kumwogopa Mungu, kama mwingine basi nipe hela zangu. Wewe ukisikiana na mwanamke akikataa, tamani nipe mwenyewe kama hutaki. Lakini akama pesa chukua wewe na mimi naachana nawe. Basi akamwambia ya Rabbi, ikiwa jambo hili nimelifanya kwa sababu yako wewe, basi sasa tufungulie ile jabali toke. Jabali likafunga zaidi, wakawa wanatoa mkono, lakini vile vichwa vyao, ile mijicho yao haitoki ile, bado imesakama, mkono toka. Sasa bado wa mwisho. Sasa hii ni hawa na amali njema. Wewe kama huna amali njema utatawasana nini? Akaambia mimi ule watatu, mimi nilikuwa mimi ni tajiri, nilikuwa wafanyikazi wafanya kazi kwangu. Siku moja katika kufanya kazi tukaja tukakosana na mfanyikazi wangu. Tulipokosana nikamfukuza kazini, lakini mshahara wake hakuchukua. Kwa ile hasira na mimi hasira sikumpa, na yeye akashanjia kaenda zake. Mimi nikachukua ule mshahara nikafanyia biashara, nikatembea nao biashara, kaja kanunua mbuzi kwa ule mshahara. Unajua Mungu akitaka akikupiga tochi kitu kidogo kitakuja kuinua wewe, utakuwa tajiri pengine kwa shamba tu. Basi akasema akafanya biashara akawa tajiri. Sasa siku katika siku ule bwana akaja, ule mfanyikazi akamwambia nikumbuka, nakumbuka. Kama sikukumbuki kamwe. Nakumbuka. Basi sasa nimekuja nataka unipe ule mshahara wangu niliuacha mwezi mmoja. Mshahara wako? Akamwambia twende nikakupe mshahara wako. Akaenda akamwonyesha kizizi cha mbuzi na ng'ombe na kondoo. Akamwambia mshahara wako ni huu. Wacha kucheza sherehe bwana. Mimi pesa yangu kidogo tu, wewe unaona. Akamwambia mshahara wako nimefanyia biashara mpaka nimefika hadini. Kwa sasa chukua mali yako yote, angalia imani. Kama ungelipa nusu kwa nusu. Na yule aliyopewa naye hakuwa na imani. Ngamba basi shekhe, basi vile umenifaibe, basi wewe chukua mbuzi 10, mbuzi na mwenyewe watu wengine wakavu kabisa. Yule bwana alichukua mbuzi wote, hata yule mtoto wa mbuzi pia alimbeba. Hakubaki chochote. Akamwambia Rabbi, kama nimefanya kwa sababu yako wewe, basi naomba tufungue jabali. Basi ile jabali likafunguka, wakatoka. Sasa hapa tumepata wasila gani hapa? Wale wametawasal kwa amali njema. Sasa wale wametawasal kwa kufanya. Je, ule mtu mwenyewe akiwa mwema ukitawasal na yeye? Hametafasiri kwa jambo tu. Je, kama mfano wazazi wa ule kwa mawali, ule mwanamke kwa wali, ule mfanyikazi kwa wali, ingekuwaje? Sasa ikiwa mtu ametawasal kwa amali, basi tawassul bidhati weza. Angalia maswahaba walikuwa wakitawasal na ziungo za mtume, nyele za mtume kitawasal nao, mate ya mtume kitawasal nao. Watu nyele za mtume, mtu akiwa mgonjwa zinatukula nyele za mtume, natoa kwenye kidundu hivi, kuna tuna maji, mtu anaogeshwa anapona. Kama ni seri, kama ni hasan, wanatawasal na nyele. Macha nyele, juba la mtume, watu wakiwa wagonjwa kutoka juba likitoka kwenye maji, alafu watu wakioga. Licha hata ule mchanga wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii tuko katika darasa kutawassal. Kutawassal kuna bil ashkhas wa bil a'mal. Kuna kutawassal kwa watu na kuna tawassal kwa amali.
Wewe unaweza kutawassal kwa mtu, mimi natawassal kwa mtu. Kama Sayyidina Umar akasoma dua akasema sisi tulikuwa tutawassal na mtume, sasa tutawassal na ami yake mtume, mudhafu ile. Ile mudhafu ile ndio kwa muhimu kwake. Allahumma inna kunna natawassal bi nabika, lakini sasa natawassalu bi ammi nabika. Sayyidina Umar akaomba mvua, akatawassal na ami yake mtume Al-Abbas, na akapata mvua. Ule mwingine kana wakapata mvua, akaenda katika kaburi la mtume, wakatawassal, akamwambia Rabbi tutawassal na huyo. Huyo mtume. Ule mwingine Bilal akasema Umar hakuna mvua, basi Bilal akamwota mtume akamwambia ya Rasulullah, umma wako ana shida, kwa hiyo tusaidie. Mtume akamwambia mtapata mvua, lakini mwambie Sayyidina Umar al-Kayis al-Kayis. Mwambie Sayyidina Umar awe na akili, awe na akili. Yaani aongoze serikali vizuri. Sayyidina Umar mimi naongoza sawa, lakini ile kwa kuwa alimwambia nini? Allahumma stasqi li ummatik. Aliona ende kwa mtume, hakukaa pale nyumbani, ende kwa mtume. Sasa ikatawassal bila amali, basi atakatawassal bidhati pia vile vile. Yaani nyinyi mkitaka mambo mutawassal kwa watu wakubwa na mutawassal kwa elimu. Ndio ukiona ukitaka kujua ile tawassul, angalia kasida moja ile bismillah maulana btadena wa nahmadu ala neema fina, pale ndio kuna tawassul zote ziko pale. Ndio ikamwambia ile ndio haja zote utapata pale. Pale ndio kuna tawassul nini? Mwanzo tawassalna bihi fi kulli amri. Ghiyath al-khalqi rabbil alamina. Mwanzo umetawassal kwa Mwenyezi Mungu. Shak bikulli kitabi anzalahu ta'ala, kisha kwa vitabu bikulli kitabi, kitabu chochote kiliteremshwa na Mungu. Kisha wa Qur'an shifa, mtu Qur'ani pia. Hiyo tawassul ngapi hiyo? Mwenyezi Mungu ya tatu. Kisha wabil hadi, nani mtume? Tawassul ngapi ne? Haya. Kisha wa alihimi, na ali zake, ali zake mtume kina nani? Ahlul bait kina nani? Si ahlul bait, ni ahlu. Hakusema bi alima wa bi ahli. Maana kila alikuwa ahlul bait, kila alotokana na Bani Hashim nimetawassal na yeye. Kisha kuna tena kaanza salihina, akaanza tena baada salihina mursalina, akaanza tena zile jamii mudhakar zote, akaanza tena akatawasa tena na bwana wakubwa hawa tena kina Muhiddini, kina Afifuddini, kina Aidarusi, kina nani, wote katika Ahlul Bait. Ukitawasal kwa Ahlul Bait umetawasal kwa mtume, sababu huwezi kufika kwa mtume bila kupita kwa Ahlul Bait. Na ndio utaona hakuna shekhe yote, hakuna mwalimu yote, hata kama anapinga pingi, lazima elimu yake itoke kwa Ahlul Bait. Shaaba akikubali akikataa. Tuambie shekhe wote hapa. Bwana Shekhe nani? Sheikh Musa amesoma kwa nani? Sheikh Umar. Sheikh Umar nani? Umar Salim. Umar Salim amesoma wapi? Baitar. Itara amesoma wapi? Sheikh Twala. Sheikh Twala amesoma kwa nani? Basi utakwenda mpaka utafika kwa Ahlul Bait. Lazima. Kwa sababu kwa nini lazima? Sababu Mtume asema ana madinatul ilmi wa aliyun, yeye mtume ndio mji wa elimu, lakini mlango wake nani? Na Ali katika nani? Basi ushafika kwa mtume. Sasa wewe ukitafika kwa Ahlul Bait hujafika kwa mtume, utaingiaje kwenye mji bila kupita kwenye mlango? Ana madinatul ilmi, yani mtume kwa nini aseme ana madinatul ilmi wa Abu Bakri babu, akasema Ali? Kwa nini asema Ali? Sababu Ali ni Ahlul Bait. Ali, wajua Ali ni Ahlul Bait mara mbili. Hujui Ali Ahlul Bait mara tatu. Ali ni Ahlul Bait mara tatu. Kwa nini? Mwanzo babake Abu Talib na babake mtume ndugu Abdullah ibn Abi Talib na Abu Talib bin Abi Talib. Kisha pili alilelewa na mtume yeye. Sayyidina Ali amelelewa na mtume, ni mtu wa nyumbani kwa mtume mpaka wakatoto ingia mtume. Kisha la tatu mtume akamzaa Ahlul Bait, akamzaa nani? Fatma mtoto wa nani? Kwa hivyo yeye ni min ahli albayt, min ahli albayt, min ahli albayt. Kwa hiyo Sayyidina Ali akapata Ahlul Bait ngapi? Tatu. Kwa kuwa ni kijana cha ami yake mtume, kwa kuwa amelelewa na mtume, kwa kuwa amemuoa mtoto wa mtume. Kwa hiyo sasa sisi tutawasal kwa Ahlul Bait, utawasal kwa mawali, utawasal kwa wanazuoni, utawasal. Sasa ikiwa Ahlul Bait ni mwanachuoni itakuwa daraja yake kubwa zaidi.
Ikiwa Ahlul Bait ni wali, waweza kupata Ahlul Bait lakini ni mwanachuoni ya kusoma. Sharifu kweli ajua kutia fatia tu yeye. Waweza kupata eh. Naweza kupata mtu ana elimu lakini sharifu eh. Naweza kupata Ahlul Bait ana ibada, naweza kufanya Ahlul Bait ana madhambi, lakini Ahlul Bait wa madhambi hatokufa mpaka atatubia, na kama hakutubia basi amepita njia, amepita mlango wa nyuma kupita mlango wa mbele. Pengine amejinasibisha, pengine nasaba yake na mushkil. Sasa wewe ukipata mtu mwenye sifa tatu, dua yako kabuli. Ukimpata wali, ukimpata mwanachuo tena ni mwanachuoni, kisha ukimpata beti, ndio Sayyidina Ali ana zote hizo. Sayyidina Ali ni wali, Sayyidina Ali ana elimu, Sayyidina Ali ni ahlul bait. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumwambie jazakallahu khaira. Inshallah. Sasa nadhani tumesikia kwa sababu ya muda, inshallah tunataka kuendelea na safari kwenda Chemba. Sasa ni muda wa kupata.